Tuna skimu za umwagiliaji zaidi ya 2800 kama 46 hivi na zaidi. Zile skimu zinazofanya kazi sawasawa hazifiki hata 10. Kwa hiyo sasa tunafikiri kwamba hii si sahihi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, skimu nyingi zimetumia fedha nyingi sana za serikali na hazijakamilika, hazijafanya kazi ile ambayo tulikusudia. Kwa hiyo tunafikiri kwamba lazima tufanye restructuring, tufanye mabadiliko makubwa ya namna ya kumanage hizi skimu. Kwa moja ya hatua ambayo tumeamua kuzichukua, tumesimamisha viongozi wote wale wa tume na wamepisha uchunguzi na wanaendelea nao. Lakini kubwa zaidi ambayo tunalifanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tumefanya restructuring, itakuwa na makao makuu, tumevunja zile ofisi za kanda, tunaunda ofisi za mkoa na ofisi za kwenye halmashauri. Tunataka wale wafanyakazi kwenye mkoa wawepo angalau wawili, mmoja tu wa kucoordinate labda na msaidizi wake, lakini tunataka watu waende kwenye wilaya au kwenye halmashauri ambazo zinahusiana na umwagiliaji. Kwa hiyo lengo letu ni kutaka kwamba katika wilaya au kwenye halmashauri kuwepo na afisa kilimo ambaye yupo mpaka sasa hivi, lakini awepo na afisa umwagiliaji. Kwa hiyo yeye kazi yake iwe kukicha anashughulikia skimu zake za umwagiliaji zile zilizopo katika lile eneo, na tunataka kwamba angalau wachukue mbili tatu ambazo sasa ziweke kama kipaumbele, hata kama zinaombewa hela basi zinaombewa hizo hela na zisimamia, na lazima zifanye kazi, otherwise atakuwa anakula mshahara wa bure. Kwa hiyo tumeamua kufanya hivyo. Sasa tuliagiza kwamba kufikia mwezi wa 7 kabla ya tarehe 15 ambayo imeshapita, hao watu wawe wamesharipoti kwenye vituo vyao vipya. Ndio maana nimeuliza huko kama hajaripoti huyu, basi ngoja tutafuatilia tuone kwamba kwa nini hajaripoti. Lakini natakiwa waje, natakiwa awepo. Na huyo ndio tunataka sasa atuambie alivyokaa kwenye wilaya yake, kipaumbele ni kipi. Mkikaa pamoja mtatengeneza pamoja, basi hiyo itatusaidia sana katika kuweza kusimamia. Kwa hiyo haya ndio tutakayoyafanya. Kuhusu hili la kiwanda tutalishughulikia, lakini maelekezo ya Mheshimiwa Rais sasa hivi ni kubadilisha mfumo waliokuwa
Nashukuru sana.
TANESCO kwenye uendeshaji. Na tulipokuwa kwenye ziara mikoa ya kusini na mpaka hadi tulipokwenda huko Mbeya, Rais alitoa maagizo kwamba wale wote ambao walipewa gharama na TANESCO wakafunga kwa gharama zao, TANESCO warudishie gharama, kwa sababu anasema hatuwezi kumleta mwekezaji tukamwambia atafute transformer ya kwake afunge kiwanda pale alafu tuanze kumletea bili. Anasema hiyo haiwezekani. Wajibu wa serikali ni kutengeneza hayo mazingira wezeshi, hizo miundombinu yote iwepo, mwekezaji aje na mitambo afunge. Sasa umeme huyu mtu mnampa bure, hampi bure. Unataka anunue transformer afunge, anunue waya, vimekuwa vya kwake, sio vya kwake. Sasa analipia nini? Alafu na bili unaendelea kumletea. Na huyu atakuwa ni mfanyabiashara, na hapa nina imani kiwanda kikifanya kazi vizuri, hata TANESCO hapa watakuwa wanapata sasa hela nyingi zaidi. Sasa tena unataka alipie. Hicho kitu kwa kweli tumekubaliana kwenye serikali kwamba haiwezekani.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.